Wa masuala ya siasa. Yahya Mnunka ni rais wa chama cha wataalamu wa sayansi na maabara za afya Tanzania MESAT. Yeye anaelezea mikakati gani wanayochukua kuhakikisha maabara zinakuwa na vipimo vyenye kutoa majibu sahihi.
Ni kazi kwetu sasa sisi wa Tanzania na wataalamu kuona namna nzuri ya kumshauri Mheshimiwa Rais ili kuweka sawa hili jambo. Na mimi niseme kwamba tuko tayari kuyafanyia kazi yale yote ambayo ameyaainisha, na kama kutakuwa na utaratibu mwingine labda wa kuweka tume na nini, tuko tayari kushiriki, kwa sababu kama chama lazima tuone wafanyakazi wetu ama wataalamu wetu wa maabara wanatakiwa wafanye vile utaratibu unavyotakiwa. Kwa kuwa lengo letu ni katika kuweka tiba ikae vizuri, niseme kwamba ni lazima tutaona utaratibu mzuri wa kuishauri serikali kwenye hilo upande wa maabara. Lakini jambo lingine ni vema watu wakafahamu, katika vitendanishi hivi vinavyotumika kupima, ziko hatua nyingi zinatakiwa zifuatwe mpaka hivyo vitendanishi viingie kwenye matumizi. Kwa hiyo ziko hatua mbalimbali kutoka vinakotoka mpaka vinapoingia nchini. Si Tanzania na wala si sehemu ya kwanza ya vitu kama hivyo kuwa vina shida. Tumeona wenzetu wa Ujerumani, Marekani, Ufaransa wamepata vitendea kazi kwa upande wa upimaji na vikaja kugundulika baadaye kwamba haviko sahihi. Lakini kwa sasa ni mapema kusema vifaa hivyo havikuwa safi. Tuache Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo namna gani ya kufanya tracking ili wajue ni wapi palikuwa na shida, hivyo marekebisho yafanyike kwa ajili ya maboresho. Chama tumeona kwamba kama itabainika kuwa hilo tatizo limesababishwa na utendaji wa mtaalamu, basi tunaamini taratibu zozote zitakazokuwa zimechukuliwa za kisheria, kwa sababu iko mwongozo wa namna gani swala hilo liweze kushughulikiwa, basi tutakubaliana nalo.
Na mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine ambayo Rais Dr. John Na mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine ambayo Rais Dr. John Magufuli amemteua Brigedia Jenerali Dr. Gabriel Mhidize kuwa mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imeeleza kuwa uteuzi wa Brigedia Jenerali Dr. Mhidize unaanza mara moja. Kabla ya uteuzi huo, Brigedia Jenerali Dr. Mhidize alikuwa mkuu wa hospitali ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ Lugalo jijini Dar es Salaam. Brigedia Jenerali Dr. Mhidize anachukua nafasi ya Lauren Mbwanakunu ambaye uteuzi wake umetenguliwa.